Lakini pia masuala ya kisiasa ambao pia vijana wanahamasishwa kushiriki ili waweze kuwa raia wema na waweze kugombea nafasi mbalimbali za kiuongozi katika maeneo ambayo wanatokea. Huku unazungumzia masuala ya kiuchumi ambayo kwa upande wa vijana ziko fursa mbalimbali ambazo wanaweza kuzipata kupitia kwenye halmashauri za mji, lakini iko mifuko mbalimbali ya uwezeshaji ambayo vijana wanatakiwa kuichangamkia ili waweze kukua zaidi katika.
Je, tunatoa matokeo ya utafiti ambao ulifanyika mwaka jana tuliofanya sisi kama vijana na taasisi yetu ya Pwani Youth Network kwa kushirikiana na taasisi zingine 8 kitaifa. Kitaifa imefanyika katika halmashauri 9 katika mikoa 9 na taasisi 9 tumeshirikiana, lakini ni katika mradi wa Kijana Wajibika. Utafiti huu ulikuwa unahusu ushiriki wa vijana, namna vijana wanavyoshiriki katika michakato ya kidemokrasia au katika michakato ya kijamii au katika michakato ya kuleta maendeleo katika jamii.
Kwa inabidi wanawake wapewe elimu sana, washirikishwe sana katika swala hili la maamuzi ya jamii, masuala ya uongozi na pia kutoa michango yao, maoni yao katika jamii iliyotuzunguka. Wanawake tujitokeze kwa wingi kwenye vikao vya serikali za mitaa, madiwani, tuulize maswali kwa asilimia kubwa ili tuzidi kupandisha viwango vya uulizaji na uelewa.
Ngazi za maamuzi. Kwa hiyo lengo la kuwepo mahali hapa siku ya leo ni kuhakikisha kwamba vijana wameuchambua ule utafiti na vile vile kugundua gap zilizopo kati ya vijana na viongozi, na kwa nini zimegundulika changamoto zipo nyingi sana katika huo utafiti. Imegundulika kwamba vijana wanashindwa kushiriki kwenye ngazi za maamuzi, lakini vile vile imegundulika kwamba vijana wanashindwa kugombea ngazi za maamuzi. Kwa sababu pale kwenye utafiti wetu tumegundua kwamba ni 2% tu za vijana wanaweza kugombea.